Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Naomba tuketi kidogo. Mhashamu Baba Askofu Mikael Msonganzila wa Jimbo Katoliki la Musoma, waheshimiwa wapendwa mapadri, wapendwa watawa, ndugu zangu makatekista, wapendwa familia ya Jenerali mstaafu George Waitara, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na msafara wako mzima, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei pamoja na ndugu zangu waamini, Jubilei 2025,
Mahujaji katika matumaini.
mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Ni furaha kubwa sisi tuliofika leo kwa ajili ya kusherehekea somo wa parokia yetu Yosefu Mfanyakazi, kumshukuru Mungu kwa mema ambayo anaendelea kutukirimia katika maisha yetu. Hatuna cha kumlipa Mungu ila daima kupiga magoti na kusema asante. Katika siku hii ya leo tunaposherehekea siku ya somo wetu, tuna matukio mawili ambayo yataambatana na kuienzi siku hii ya leo. La kwanza ni kubariki sanamu ya Yosefu Mfanyakazi ambayo tutakapotoka nje inatazama lango kuu la geti la parokia. Ni kwa hisani ya familia ya Jenerali mstaafu George Waitara na familia yake kwa ajili ya kumbukumbu ya mpendwa wao, mtoto wao, kijana wao, mpendwa wetu Charles George Waitara. Baada ya hapo tutaelekea kwenye jengo letu la utawala ambalo Baba atalibariki na kulifungua rasmi. Jengo hilo ni kumbukumbu kwa ajili ya mwaka huu wa Jubilei, na sisi tujivunie kwamba katika mwaka huu wa Jubilei kitu cha kuonekana tumemtolea Mungu heshima ya kuwa na sehemu nzuri ya huduma kwa ajili ya sisi sote. Kwa haya machache, nipende kumwalika sasa Baba Askofu atuongoze ibada yetu takatifu, nikiwaalika sote tusimame.
Ndugu zangu wapendwa, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa ya imani kupitia Mtakatifu Yosefu.
Yosefu. Huyu mtakatifu ana sifa nyingi, na leo mojawapo ya sifa yake ni Yosefu mfanyakazi. Sifa nyingine ni mlinzi wa Kanisa Katoliki.
Na sifa nyingine ni mume wa mama yetu Bikira Maria. Kilichotukusanya leo hapa ni yeye kuwa Yosefu mfanyakazi, na sisi sote ni wafanyakazi.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwa namna ya pekee kuchota hekima kutoka kwake, kujijengea tabia ya kwake, ili na sisi tuitwe wafanyakazi, wafanyakazi bora, sio kwa kutangazwa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu tuonekane kuwa ni wafanyakazi bora. Basi pamoja na nia ambazo Baba Paroko amezitaja, basi tujute sasa dhambi zetu ili tustahili kuadhimisha mafumbo haya matakatifu.